Katika jengo la stesheni ya SGR kama ambavyo nashuhudia, ikiwa ni siku ya pili tangu safari za treni ya kisasa inayotumia umeme kuanza kati ya Dar es Salaam mpaka Morogoro, ikiwa ni kupashapasha hivi katika kuelekea tarehe 25 mwezi Julai ambapo safari zitaanza rasmi kati ya Dar es Salaam mpaka Dodoma. Na kama ambavyo nashuhudia nyuma yangu, abiria wanaendelea kumiminika hapa wakiendelea na zoezi la ukataji tiketi. Wapo ambao wanakata tiketi kwa safari ya sasa hivi. Hii ni ruti ya jioni kwa maana ya saa 10 jioni, lakini pia wapo ambao wanakata tiketi kwa safari zijazo.
Lifetime Store.
Okay, ni muda mwingi ulikuwa ukitafuta washing machine na unataka kuanzisha biashara ya dry cleaner, lakini pia una familia ya watu wengi, ila tatizo ni moja tu, unashindwa kujua ni washing machine gani ambayo itakufaa kwa matumizi hayo niliyoyataja. Sasa cha kwanza kabisa, hizi ni semi auto, ikiwa na maana kwamba ni washing machine ambayo ina option ya automatic, lakini pia ina option ya manual. Kama hauja connect na water system nyumbani kwako, kwa upande wa automatic unaweza kutumia upande wa manual kwa kuchukua ndoo ya maji na kuweka juu, nikiwa na maana top load, unaweka ndoo yako juu and then unachukua nguo zako unafua bila shaka yoyote. Hiyo ni moja ya sifa za washing machine ambazo tuko na, lakini pia tuna kampuni nyingine ya Park ambayo hii hapa ni kilogramu 27 kama mnavyoiona hii hapa ina ujazo mkubwa sana, na hizi mashine jamani, zinafaa kwa matumizi ya dry cleaner, familia ya watu wengi, yani kama una taasisi mbalimbali zinafaa sana. Sasa karibu sana Lifetime Store, tunasema epuka matapeli mjini ukiwa nasi Lifetime Store. Kama mnavyoona mizigo iko mingi sana jamani, iko mingi. Karibuni sana Lifetime Store.
Kwa mara ya kwanza Tanzania, furahia internet yenye kasi zaidi ulimwenguni ukiwa ofisini na rauta ya 5G. Pakua na kupakia mafaili makubwa kwa ajili ya biashara yako au ofisi, na rauta yenye uwezo wa kuunganisha hadi vifaa 200 kwa wakati mmoja bila kikomo, na yenye kasi ya kuwezesha kufanya shughuli zako zote za kiofisi kama kufanya mikutano ya video bila kukatakata kwa urahisi na rauta moja. Kwa msaada zaidi.
Kwa kweli mwitikio wa abiria ni mzuri sana, abiria wanakuja kwa wingi, abiria wamefurahia huduma yetu na tunapenda kuwakaribisha abiria kuja kwa wingi zaidi kwa sababu tuna mabehewa ya kutosha na kuna huduma nzuri na kuna usalama wa uhakika. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi mje kutumia huduma zetu za treni. Vitu ambavyo unatakiwa kufika navyo katika vituo vyetu vya TRC, unatakiwa uje na kitambulisho chako cha NIDA tu, lakini vile vile tunashauri mteja ukate online kwa sababu ukitumia mtandao inakuwa ni rahisi. Ukifika katika madirisha yetu utahudumiwa kwa muda mfupi sana na kuondoka. Na kwa mteja mwingine kama utakuja kwenye vituo vyetu tunakushauri uje na pesa kwenye simu yako. Hiyo itaharakisha utoaji wa huduma.
Na mtazamaji, ni ndani ya treni na hili ni moja kati ya mabehewa ya daraja la uchumi kama ambavyo nashuhudia tayari abiria wakiwa wameketi tayari kabisa kwa ajili ya kuanza safari ruti hii ya jioni ya saa 10 kama ambavyo nashuhudia.
Kwa kweli nimefurahia sana kwa mara yangu ya kwanza hii kupanda hii treni la kwenda Morogoro. Kwa kweli nimefurahi na nategemea kwamba kwa kupitia kufunguka kwa safari hii ya treni Dar Morogoro, kwa kweli fursa nyingi sana zinaenda kuonekana pale Morogoro, na natarajia mji wa Morogoro utakuwa mkubwa zaidi kupitia hii fursa ya treni ambayo imeturahisishia Watanzania wote.
Nilikuja asubuhi na treni na saa hizi narudi tena nyumbani. Nilikuja kununua bidhaa. Usafiri uko vizuri, unakuwa kwa wakati, comfortable, hakuna usumbufu, usalama wa kutosha. Kwa ni usafiri mzuri.
Matarajio ni mazuri kwa sababu mimi nilikuja nayo asubuhi mfuata mtoto shule, sasa hivi tunarudi Morogoro.
Ingekuwa hakuna usafiri huu, nadhani ingekuwa Kwa nini?
Ingekuwa ngumu kwa sababu ni safari zangu nyingi, usafiri barabarani, jam, mambo ni mengi kwa kweli. Kwa hiyo huwezi kuja na kuchukua mtoto na kurudi.
Cha kwanza, kufungua kwa uchumi wa Tanzania utafunguka kwa haraka sana. Na kwa labda niseme kwa Tanzania wengi hii ni fursa kubwa sana. Wengi wamekuwa ni ndoto, lakini sasa ndoto zimekuwa halisia. Sasa tunafurahia usafiri huu.
10 kamili za jioni kama ambavyo nashuhudia ni ruti ya pili ya siku inatoka hapa Dar es Salaam, treni ikielekea Morogoro. Kama ambavyo umeshuhudia, tumezungumza na abiria ndani ya treni, lakini pia wewe ambaye unatazama sasa hivi una nafasi ya kuendelea kuutumia usafiri huu. Unaweza kukata tiketi yako katika stesheni iliyoko karibu. Vile vile unaweza kukata tiketi yako mtandaoni.